Okay, umeniona. Are you content with me?
Okay, yes. Ungependa mwanamke aina gani?
Penda mwanamke mwenye atanielewa, mwenye ako supportive na mwenye ako anajua maana ya ndoa.
Utampenda mtoto wangu kaa wako?
Mbona nisimpende? Nikisha kupenda lazima nipende mtoto.
Na uko tayari kwenda kwa wazazi?
Ndio.
Manake Sharon ni mtu wa familia, watu wanne. Vijana watatu, msichana mmoja. Mimi msichana wa kipekee kwa familia.
So kitu ya kwanza nimeruhusiwa, nimeruhusu naweza kuhug.
Yes.
Okay. So umenifurahisha kabisa na nimeshukuru Mungu leo at least nimepata ule mwenye nimekuwa nikitafuta for long.
Okay, Kevin, mimi nishakupenda na nitakupenda kama mume wangu.
Makofi. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamaa wangu hapa maze, walinbox ako single wanataka watu, nikawapin location, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, tuanze na mrembo, si ndio? Umemulika mrembo vizuri? Ehe, ni aje?
Kofiti.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sharon.
Unaitwa?
Sharon.
Unaitwa Sharon. Sharo, tunaweza tumia Sharo ama Sharon tu?
Any can do.
Any can do. So Sharon, uko na miaka ngapi?
28.
Uko na 28 years. Hapa Nairobi nakaa wapi?
Pipeline.
Wewe ni msa wa Paipu? Ehe, nyumbani ushago ni wapi?
Western.
Eh?
Western.
Western. Western side gani?
Navakholo.
Navakholo. Ehe, uri Muluya?
Kabisa.
Wewe Navakholo?
Mm.
Ehe, watu Navakholo bwana, niko hapa na msichana wenyu bwana. So Sharon, uko na, do you have maybe a kid?
One baby girl, 3 years and a half.
Uko na mtoto mmoja msichana, 3 years and a half.
Mm.
Ehe, hapa Nairobi umesema unakaa Paipu.
Yeah.
Ehe, sasa fanya hivi Sharon, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulinibox.
Nimechoka kukaa single by the way. I'm searching mwanaume mwenye iko serious, mwenye anajua what's life.
Ehe, umekuwa single for long na umechoka kukaa peke yako, unataka mwenye ako serious. Ehe, umekuwa single for how long?
3 years and a half.
3 years. 3 years bwana, pale ile pipe najua hakuna kajamaa kashono utapita kakafanya asks.
Ah, hiyo time ndo sina, manake niko kazi, sina muda kabisa.
Hiyo time ya kutafutana ndio inakuanga ngumu because uko kazi.
Ah.
So guys, maze niko hapa na Sharon na pia tuacha tu introduce pia jamangu hapa maze, pia alini box ako single anataka mtu pia ako hapa anataka tupige nao story na Sharon tuone kama Mungu atatenda ama ni aje bro. Come come niko hapa na Bazu bana. Sasa ni aje?
Poa sana.
Haya, simama tu hapa hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Unaitwa Kevin. Kevin, umetoka wapi?
Homa Bay.
Wewe ni msa Homa Bay? Ni ja Homa Bay?
Yes.
Homa Bay kanye?
Kindu.
Kindu. Hanija Kisumu.
Mano ber.
Ange dholo bana. Na kwanga Mjaluo. So bro, hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Kayole.
Wewe ni msa wa Kayole. Uko na miaka ngapi?
Niko na 30 years.
Uko na 30 years. Do you have maybe a kid?
Not really. Niko na yeye but ako mbali.
Uko naye but ako mbali. Ako mbali maybe.
Mamake.
Eh?
Ako na mamake.
Wako na baby mama. Mna communicating na baby mama maybe?
Lazima nisaidie mtoi.
Unasaidianga mtoto. Haya, mtoto ako kwa kina mama ama ako na mamake?
Ako na mamake na mamake alishaolewa.
O, mamake ashaolewa. Sasa unatumanga pesa kama ako kwa bwanake?
Lazima nilipe school fee.
Oh, inakuanga trick, unaweza kuwa unalisha mwanaume mwingine huko bana. Eh?
Natuma direct kwa school.
Oh, no, unatuma kwa shule direct. Bwana, ukikuwa na dema enda oleke bwana, ako na bwana huko tena unatuma pesa huko, maybe unalisha familia ama ni aje?
Ndio hiyo sasa.
Lakini mimi sina ubaya. Watakuja waniataka hapa warembo wenye maybe wako hivyo. Sasa bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe mbona ulinibox?
Oh, nili kuinbox juu nimekuwa single for some time. Sasa nimeamua kutafuta mwenye ako serious, mwenye tuna settle naye. Yes.
Uko single unataka mtu.
Yes.
Umekuwa single for how long?
For 2 years now.
2 years. 2 years bwana, pale Kayole hakuna karembo ushaona tu unapita kakafanya ukafanya.
Ah, wengi ni wakora.
Unapatananga na wakora?
Yeah, so wengine wakora sana. Yes.
So hiyo ndo imefanya ukakaa hiyo muda.
Ndio.
Haya, turudi kwa mrembo, si ndio? Sasa Sharon, nataka ufanye hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho ukikubaliana na jina Kevin asirepeat hiyo makosa yenye yule alifanya.
Kevin.
Okay, kwa mahusiano yangu ya kwanza nilimpenda mwenzangu kusema ukweli, but ile mambo ya kuhanya. Mimi natoka naenda kazini wakati tulikuwa kama Mombasa. Toka naenda kazini na anamchukua rafiki yangu, iliniuma kusema ukweli. Iliniuma. Na hiyo wakati ilikuwa mimba miezi 3. So hiyo ikafanya nikachukia wanaume, nikasema tu oi Mungu, shukisha yule nitumia basi hivyo tu.
So ulikuwa na jamaa hiyo time ulikuwa unaishi Mombasa. Mlikuwa mmeoana ama mlikuwa mna date?
Tulikuwa tuna date but tulikuwa kwa ile process ya kwenda nyumbani kujua wazazi pande zote mbili.
Kwa mlikuwa ile process ya kwenda kujua wazazi. So ni ile ukarudi ukapata kona best yako?
Nikampata na rafiki yangu, niliumika sa kweli, kusema kweli. Iliniuma.
Ilikuwa kwa nyumba kwako ama nje kwa?
Nyumba kwa kitanda. Nilikwambia kazi, kufika kazini ile tunaelewa mtu akiwa mimba. Ile kichefuchefu, kuchoka nini, nikarudi. So kurudi hakutarajia naweza rudi hiyo matani, ndo kampata na rafiki yangu.
Ukampata na rafiki. We, na ashai kutafuta maybe yeye ndo baba mtoto?
Eh.
Ashai kutafuta maybe?
Alinitafuta muda mrefu lakini nikasema it's over.
Haya, mtoto anasaidianga ama?
Ah, mtoto yuko nyumbani, yuko na mamangu, mimi mwenyewe ndo nang'ang'ana na mtoto wangu.
Mtoto ako nyumbani, wewe ndo unang'ang'ana na yeye.
Eh.
Haya bro, nataka pia ufanye hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, in our last relationship nini ilifanyika nini kesho kubaliana na Sharon as repeat the same same mistake.
Yeah, ule mwenye nilikuwa na yeye she was very arrogant, though alikuwa hardworking somehow but she was very arrogant. Sasa venye nilimuempower akafaulu akafungua kabiashara, sasa akaingiza tu madharau. So chanzo kubwa ilikuwa tu madharau. Sasa ana neglect hata hizo jukumu zake. Anataka mimi ndio nifanye. Sasa ndio ilifanya tuka break up. Yes.
So ni ile ulimwempower ukamfungulia kabiashara akakuwa na kiburi.
Ndio.
Huyo ndiye alikuwa baby mama.
Ndio.
We, sasa bro, niko hapa na Sharon, pia ni inbox ako single, nataka mtu, nataka umuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Sharon ako sawa, tu connect, ama maybe Sentava, naona Sharon hayuko sawa, niendelee kutafuta mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Ndio, yes, ndio sasa.
Hey, Sharon, niko hapa na Kevin, nataka umuongeleshe, muulize maswali pia, alafu utaniambia Sentava, naona Kevin ako sawa, tu connect, ama maybe Sentava, naona Kevin hayuko sawa, endelea kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa na hilo.
Haya, sasa songa hapa hivi. Hapo hapo hapo. Hapo. Sasa Kevin, songa kidogo hapa. Time ni yako sasa. Director, tuko sawa?
Hi. I'm Kevin.
Sharon.
Where are you from?
Western.
Oh, mi natoka Homa Bay. So unakaa wapi Nairobi?
Nakaa Pipeline.
Unakaa Pipeline. Oh, hiyo ni poa. So do you uko how old please?
Mm?
Uko na miaka ngapi?
28. I'm turning 28 December 7 hivi.
Okay. Hiyo ni poa. I'm 29 years. I mean, I'm 30 years, sorry. And I've been looking for a lady. Lakini sahii nashukuru Mungu kama nimeshapata. Do you have a kid please?
Yeah, kuna msichana rembo.
Yuko wapi?
Yuko na mamangu, yuko nyumbani.
Mtoi ni baraka. Bora watu waelewane. I also have a kid. I do support her. So mtoi ni baraka, bora watu waelewane. But mi nakaa tu hapa Nairobi, hapa Kayole tu.
Unafanya kazi gani?
Mi nafanya na deal na steel fixing. Tena mi niko na kabiashara kidogo huwa nafanya. Hiyo side hustle.
Nyumbani wewe ndo wa kwanza, wa pili, wa mwisho?
Mi ndo wa kwanza.
Familia watu wangapi?
Watu watano.
Wasichana wangapi?
Wasichana watatu.
Vijana wawili.
Ndio.
Okay, ni sawa. Ah. Na ungependa mwanamke aina gani?
Napenda mwanamke mwenye atanielewa, mwenye ako supportive na mwenye ako anajua maana ya ndoa. In other word, mwenye anajua kulinda mzee. Hiyo ndio nataka.
Kulinda kuna tofauti, kulinda kivipi? Yani kivipi yani?
So unajua tu responsibility za mwanamke. So, lazima ujue mzee wako amekula, amevaa, nguo zake ziko safi, ile mahitaji yake. Of course kitendo ya ndoa lazima ikuwe hapo, unamsatisfy kabisa ndiye asione nje.
Okay, ni sawa. Oh, okay. Na utampenda mtoto wangu kaa wako?
Mbona nisimpende? Nikishakupenda lazima nipende mtoto.
Na uko tayari kwenda kwa wazazi?
Ndio.
Manake Sharon ni mtu wa familia, watu wanne, vijana watatu, msichana mmoja. Mi msichana wa kipekee kwa familia. Mkubwa.
Sasa unajua ukiniruhusu niende kwenyu, naenda tu.
Sio tu ukisema tu you are not sure.
Naenda. Naenda.
Ah.
Of course naenda, lazima niende juu huwezi kaa na mtu mwenye hujui anatoka wapi, hujui mama yake ni nani, lazima uende kwao ujiintroduce. Of course yeye pia akuje kwenyu.
Na nimesikia hapo ukisema msaidia mtoto wako, msaidia mtoto akiwa na mama ama yuko na mamake?
Okay, mimi mahali huwa na play ni haswa school fees saa zingine huwa natuma kama amelemewa kiasi.
Unatuma shuleni ama unatuma kwa mamake?
Natuma shule. Natuma shule.
Na mamake ongea naye ama?
Oh, just once akiniambia tu mtoi amefukuzwa hivyo hivyo tu, we just communicate once juu ashaolewa.
Na sasa nina swali, kama ashaoleka mbona mwaongea?
Si unajua mtoto ya huwezi ignore mtoto. Of course
Unasema unatuma pesa shuleni, mbona usimuulize mwalimu mtoto ana shida gani wakati unapigiwa simu?
Okay, akishaniambia mtoto amefukuzwa, huwa napigia mwalimu direct. No, ananiambia mtoto amefukuzwa, ni hivi ni hivi, natuma pesa. But si ati huwa tunaongea na huyu mama sana. Huyu mama ashaolewa.
No, usimuite mama manake alikuzalia.
Unaona? Okay, mama mtoto wangu sasa. Mama mtoto wangu sasa. Cause unajua singekataa ati sina mtoto, alafu baadaye ukikuja mbeleni unapata niko na mtoto. So unaona hiyo si poa.
Na unatumia kinywaji gani? Kileo yote?
Hapana, sinywi pombe wala sigara. Mimi niko tu hivi.
Nitajuaje?
So unaweza nusa.
Hata kunusa sio issue.
Okay, with the time utanijua, but mimi sikunywi pombe wala sigara. Dawa yote situmii.
Na haswa tulikuwa pale wasichana wengi, nini kimekuvutia kwa Sharon?
Venye nilikuona you look mature. Unajua sisi wanaume tukikanga tu mahali kuna venye huwa tunapimanga watu. Lakini katikati yao watu wewe ndio nimeona ati we can go together.
Na mimi nina kazi yangu, na kazi yangu inaenda na shift, so utaniruhusu nifanye kazi yangu ama?
Siwezi kataza kufanya kazi yako juu watu lazima watu wasaidiane sasa. Lazima watu wasaidiane.
Aya, guys, I hope mnafuatilia venye kuna, so guys, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Nimesikia Sharon akisema tuko pale wengi. Actually niko na warembo pale na niko na majamaa pale, so ndo maana Sharon ameuliza kwa hao wademo wetu mademu wetu wenye wako pale, mbona jamaa amemchagua. Sasa bro, naona tu mrembo na anauliza maswali. Wewe una maswali?
Niko na maswali.
Haya, ehe. Time yako ndo hii. Nimeona tu mrembo ama ni aje?
Ni kweli.
Si hata wewe inafaa at least uulizwe maswali ufile, eh? Si ndio?
Okay, swali ya kwanza ni hivi. Okay, umeniona. Are you content with me?
Ah. Okay, yes.
Okay. Uko ready kuenda kuona wazazi wangu?
I'm ready.
Na utanielewa?
Nitakuelewa. Mbona nisikuelewa na ni binadamu?
Sawa, nishakubali sasa. So we are ready to go.
I'm ready.
Of course we are ready. So hayo ndio maswali.
And they are ready. So bro, kivyako kulingana na Sharon venye anaongea na venye anajieleza, Sharon ako aje kivyako?
Yes. Oh, Sharon ni mtu mature. Ni mtu mwenye anajituma kulingana na venye nimemwona. Na she can make a good wife. Yeah.
So ako sawa to connect?
Of course.
Sharon, kivyako venye Kevin amejieleza, ako aje kivyako?
Iko sawa iwapo atajituma kama mwanaume kwa nyumba. Sitaki yule mtu boya wasemaje kwa mtu yule zuzu, yani yule Nirudi like nimeenda kazini, unaona sasa kama leo usiku naingia usiku. Anisubiri tu venye nitarudi ndo nipike chai, unaona. Hata yeye sometimes unajua tu ni kwa kusaidiana. Kuna vitu zenye anaweza nisaidia sababu ya Kazi yenye nafanya ni ngumu.
kazi. Bro, unasikia sometimes mrembo anaweza chelewa kidogo, maybe ako kazi, kivyako unaweza pika chai?
Okay, hiyo mambo ya house chores. Watu ni kusaidiana, bora unajua sasa shida inakuanga ukishaanza kufanya hizo house chores, anakuja anaanza kuzoea, unaona sasa usipoosha vyombo akirudi hiyo ni maneno. But kusaidiana, watu wanasaidiana, bora muelewane, heshima tu ikue. Bora ile heshima ikue. So sijui kama yeye anasema aje juu kusaidiana si mbaya, nitasaidia. But bora ile a maintain ile kila mtu arun kwa line yake.
Ehe. So Sharon, kivyako jamaa ako aje?
Hapa sioni shida iwapo atanielewa na mimi nitamuelewa. Kitu ya maana tu mi waga anasema ukipata mwenzako mwenye anakuelewa na umuelewe, achukue shida zako ziwe zake na achukue shida zako na uchukue shida za kwake zikuwe zako, haina shida, heshima tu. Kile chenye anaona sipendi basi naye asinifanyie, na mimi chenye naona pia hapendi basi nisimfanyie.
Guys maze, I hope venye mnafuatilia venye kunaenda juu unaona connect ya leo na kama inaenda kuwa through. Kama uko hapo nje uko single ama unataka kuja show yetu, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava, maze nimeona mtu kwa show ama anataka kuja kwa show, nitakupin location ukuje tuone rada ni gani. Sasa sisi kazi yetu inakuanga kuleta watu pamoja, alafu sasa after hapo nyinyi wenyewe ndo mta take time mjuane vizuri, just in case kama kuna shida huanga Sharon ako na namba yangu, Kevin ako na namba yangu, tunaona venye tunasaidiana, ama ni aje?
Ndio hiyo sasa.
Ama ni aje?
Ni hivyo.
Ehe, sasa tukimalizia, bro, nataka uangalie Sharon umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
So kitu ya kwanza nimeruhusiwa, umeniruhusu naweza kuhug?
Yes.
Okay. So umenifurahisha kabisa na nimeshukuru Mungu leo at least nimepata ule mwenye nimekuwa nikitafuta for long. So I'm so much happy. Yeah, ndio.
Hiyo ndio maneno ya mwisho ambayo unaambia Sharon.
Ndio, nampenda zaidi.
Eh?
Nampenda zaidi.
Unampenda zaidi. Sharon, pia wewe unataka kufanya hivyo, angalie Kevin, umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Okay, Kevin, mimi nishakupenda na nitakupenda kama mume wangu. Na mwanamke huwa na madhaifu yake. Unielewe tu kwa madhaifu yangu. Ukiona nimekukosea ni vyema tu niambie, mke wangu, hapa umenikosea. Labda naweza kuwa naongea na sijui kama nakuudhi. Unajua maudhi inakuja bila mtu kujua. Niongeleshe tu, nitakwambia, "Hey Kevin, nimeongea bila kujua, nilikuwa nafikiria ni story, basi naomba unisamee hiyo story, fanye nini ishe hivyo." Jua lisitoke huku litue huku kama bado tununiana. Hapana, mimi sijafunzwa hivyo.
Kevin, umesikia?
Ndio maana nimesema nimepata my type. Juu hata mimi sipendi mtu wa kununa. Kama kuna shida watu wanaongea, watu wanasuluhisha. We go on. Si ati mnalala kama kila mtu ameangalia pande hii, naelewa. So kama kuna shida watu, hakuna mwenye ako perfect. Watu wanaelewana, watu wanaongea. So ni hayo tu. Ndio.
Unasema si ati mnalala ile ya kulala mwingine ameangalia kwa ukuta, ile ni analog bwana. Siku hizi unakosana na mtu mnaangaliana, mnalala hapo kama mnaangalia, ama ni aje?
Ndio hiyo sasa.
Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa hii ndio inakuanga ile ya mwisho. Naona umeenda mbio lakini sasa tunakuja hapo. Mtu anapiga mwingine hug, tunapiga makofi, tunajua mambo imeenda iko sawa. Bro, uko sawa?
Niko sawa.
Nilijua tu hapo ndio alikuwa anataka. Sharon, are you comfortable?
Yes.
Uko sawa? Ehe, anapendeza jamani. Makofi hapo nje kwanza kwa karibu niseme bibi harusi but ni sawa by the way. Ehe, guys, uko sawa bro? Haya guys, mko sawa? Haya ndio hiyo ehe. Makofi. Anza makofi hapo director. Ehe. Bas. So guys, mimi niko happy Mko wapi mmekuja show yetu, na hiyo ndio inakwanga kazi yetu. Bro, nyumba inakwanga na changamoto. Ushaikuwa na mrembo na akapata mtoto akienda. Sasa tunataka huyu asiende. Nataka at least hata mwaka ikiisha uniambie, bro, ni aje bana, mrembo niko naye, tunaendelea vizuri, tunapanga at least karuracio ama hata nini ama mahari ama hata inaitwa aje harusi. Hiyo ndio sisi tunaombanga hivyo. Nyumba inakuanga na changamoto, lakini watu wanaelewananga. Sisi ni watu waku. Kama kuna shida, in case akikusumbua, unaweza nipigia simu through me, nimpigie, niongee naye, naweza tengeneza maneno, si ndio? So unajua penye unaweza ni find. Haya, Sharon, pia wewe in case jamaa uone maybe ameleta nini, but hatuombi hivyo, unaweza nitafuta kwa simu tuongee, tuone venye kunaenda. Sawa?
Ni sawa, haina neno.
Uko sawa? Bro, uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Sasa sisi tunataka tuendelee na wengine. Sisi sasa mko free, take your time. Before anything venye nimeelezea tu, kuna kwanga na kupima, at least mpime mjue kila mtu hali yake. Ama ni aje guys, eh? Sisi show yetu ikikuja lazima inakwanga na hiyo mambo na kupima. At least mtaenda mpime mjue hali yenu just in case of anything. So sasa hivi mnaweza enda hata kama ni pale ama muende mtafute hata kalunch mkule mkipiga story. Sisi tumemalizana na nyinyi, mtaniambia venye kunaenda. Sawa?
Sana. Nimeshukuru.
Haya, uko na swali?
Hata sina swali.
Hauna swali, uko comfortable?
I'm okay.
Okay, huyo ni Mluhya kutoka wapi?
Western.
Western.